Viwango vya ujangili nchini Kenya bado viko juu licha ya doria za mara kwa mara na ufuatiliaji ulioimarishwa na mamlaka za wanyamapori. Na tatizo kubwa ni mitego ambayo walinzi wa hifadhi hulazimika kuitegua mara kwa mara. Huyu hapa aliwahi kuwa jangili na anasema pengine makundi ya majangili si ya kulaumiwa katika hili.
Siwezi nikasema kwamba ni nini, maanake naelewa nini, tulielimishwa tukaambiwa kwamba tuchunge wanyama na wanyama ni faida kwetu. Si walipo ati wanatoka mbali, wanatoka sasa kusema kwamba wanatoka mbali. Kwa mfano kama kitambo kulikuwa na Wasomali walikuwa wakija hapa wanaua ndovu, wanakuja kutusumbua manyumbani huko, sio wenyewe wao wako hapa, ni wale wenyeji wa hapa.
Taasisi inayojihusisha na wanyamapori Afrika AWF inasema wenyeji sasa wanafanya ujangili wa wanyamapori ili kupata nyama.
There has been a lot of resources put into anti-poaching activities.
Kumeongezwa rasilimali katika vita dhidi ya ujangili, lakini mahali kama Kenya, mwaka mmoja uliopita tumeona tena ongezeko la ujangili wa wanyamapori.
But we have seen in a place like Kenya, the last 1 year, again seeing a spike in bushmeat poaching.
Tumeona hata twiga, mizoga ya twiga waliochinjwa.
We have more dik-diks dying. We have even seen giraffes, carcasses of giraffes that have been slaughtered.
Hivyo ujangili wa wanyamapori sasa unaongezeka, lakini hatuna uhakika ni kwa ajili ya chakula au biashara.
So bushmeat poaching is now increasing. Because we have criminal elements that are getting into this business of poaching.
Bila shaka, tuna wahalifu wanaoingia kwenye biashara hii ya ujangili.
So whereas in the past people would hunt for food, you hunt a dik-dik for food, now we are having people commercializing.
Ikiwa utapata nyama ya porini kwenye maduka ya nyama ikiuzwa, basi utakuwa ni wa kibiashara na bila shaka ni uhalifu.
If you are going to find this bushmeat in butcheries, or you find this bushmeat being sold, it's becoming now commercial and it's of course criminal.
Hali ya ukame kwa sasa nchini Kenya pia inahusishwa na ongezeko la ujangili.
There is this drought. So I think it has contributed to poaching, as many people are looking for their basic needs.
Kuna huu ukame, kwa hiyo nadhani imechangia ujangili kwani watu wengi wanatafuta mahitaji yao ya msingi. Pia wanajaribu kujikimu kwa kufanya biashara.
They are poaching for subsistence and for commercial.
Shirika la huduma ya wanyamapori nchini Kenya pia linasema kuongezeka kwa ukame kumechochea ujangili katika mifumo mikubwa ya ekolojia nchini humo, na twiga, tembo na wanyama wengine wanaokula majani ndio hasa wahanga wakubwa kwenye biashara hii haramu.